Wakati serikali inatekeleza sera ya elimu bure ya msingi kuanzia darasa la awali hadi sekondari, tatizo la mimba kwa wanafunzi limekuwa ni kikwazo kutokana na wanafunzi wa kike kukatishwa masomo kwa kupewa ujauzito. Kutokana na tatizo hilo, shirika lisilo la kiserikali la Kivulini la jijini Mwanza kwa kuandaa midahalo kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari jijini humo kujadili mbinu za kukabiliana na janga hilo, kama anavyoeleza mhamasishaji wa idara ya jamii Grace Musa.
Sisi kama mradi tumejipanga kuwafikia wanajamii kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, tunaenda kwenye jamii pia tunafanya nao midahalo, tunafanya nao vipindi vya sinema ambavyo vipindi hivi vya mdahalo unakuta ni mdahalo wa wazi ambapo wananchi wanaalikwa kwenye hizi kata ambazo tunafanyia kazi Luchelele, Sangabuye, Bugogwa pamoja na Kayenze. Wananchi wanaalikwa kwa ushirikiano mzuri kabisa wa viongozi wa serikali wa maeneo yale pamoja na wasaidizi wa kisheria ambao wapo kwenye maeneo yale ambao tunafanya nao kazi kama shirika. Wananchi wanapokuwa wamealikwa, tunatoa ile mada ambayo tunakuwa tunaizungumzia, na swala zima ni hili la kupinga mimba za utotoni, nani alaumiwe, nani ni kisababishi, madhara ni yapi, nani ni kikwazo katika kuhakikisha hili swala zima linaweza kupungua au kuisha.
Mtaalamu wa tiba kutoka kituo cha afya cha Swea jijini Mwanza, Dr. Matrida Kahondo, naye akapata fursa ya kuzungumzia madhara ya kifamilia, kijamii na kitaifa ya mimba za utotoni.
Tukianza kitaifa, maendeleo ya kitaifa yanashuka. Mtoto alikuwa na ndoto zake, awe mwalimu, awe mwanajeshi, awe nesi kama mimi, lakini akishapata mimba ndoto yake imezima. Haya, anaweza kupata madhara mengine kama ukimwi siku hizi, magonjwa ya ngono, kaswende, kisonono. Asipotibiwa pia si atakuwa anajificha ficha, asipotibiwa anakuwa mgumba, mwishoni hapati familia. Na pia anaweza kupata ulemavu kwa sababu amepata mimba akiwa mtoto mdogo, viungo havijatanuka. Mtoto atapita wapi?
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kayenze, Mayenga Mbalala, akitoa wito kwa wadau kuhusu kufikia makundi maalum ya kijamii katika kutekeleza kampeni ya kutokomeza mimba za utotoni.
Sisi kama shule tuna utaratibu huo. Ipo semina mbalimbali huwa tunafanya hapa kishule kwa ajili ya kuwapa elimu watoto, hasa watoto wa kike. Watoto wa kiume wao huwa tushughulike nao sana. Sasa tunashughulika na wale ambao ni wahanga zaidi, ambao ni wa kike ndio wanaathirika.
Mwanafunzi wa shule ya msingi Swea, Tausi Yusuf, naye akawa na haya ya kusema.
Hizo mimba za utotoni hadi yani kwenye msichana alikuwa anasomea hapa shule darasa la sita. Alipokuwa anasomea darasa la sita akaacha nini, alienda pale hospitali kupima. Alipoenda hospitali kupima akakuta ana mimba. Alipokuta ana mimba akafukuzwa shule. Alipofukuzwa shule akarudi kwao wakwao, na yeye mama yake akampa na kazi ya kuuza kibanda, akaanza kulea hivyo hivyo mimba yake. Alipoanza kulea mimba yake amezaa mtoto wa kike.